Kimewasilisha kesi mahakamani kikiwashtaki kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kuwatuma polisi wasiovalia sare rasmi na kuficha sura zao wakati wanaharakati walipokuwa wanawasilisha ombi katika ofisi ya rais ya Harambee. LSK sasa inashinikiza mahakama kuwapata na hatia Adamson Bungei na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kuwatuma maafisa wa polisi walioficha sura zao, wakisema kwamba huu ni ukiukaji wa amri ya mahakama uliotolewa na Jaji Bahati Mwamuye tarehe 14 mwezi Agosti. LSK inasema kwamba haikufaa polisi kuficha sura zao na kuficha nambari zao za usajili wakati wa kuwazuia wanaharakati waliokuwa wanawasilisha ombi katika ofisi ya rais. Sasa LSK inataka inspekta wa polisi Douglas Kanja na kamanda wa polisi Adamson Bungei waandike barua chini ya siku 14 kuomba msamaha na kukiri kwamba hawatarudia hilo, la sivyo wafungwe gerezani kwa kipindi cha miezi 6. Na bila shaka mtazamaji, tukiachana na